Kwa hili imekuwa ni pigo sana kwa wanatabora, kwa mashabiki zetu wa Tanzania wote pia ambao wako ni majirani na hapa Tabora, kwa maana tukizungumzia Ali Hassan Mwinyi, watu wa karibu ambao huwa tunawapata katika michezo yetu ni Katavi, Kigoma, Singida, Dodoma, lakini pia pamoja na Mwanza. Kwa hiyo imekuwa ni pigo kwetu sisi kwa sababu kwanza tunapoteza mapato, lakini pia kingine tunawakosesha burudani mashabiki zetu ambao siku zote wamekuwa wakitunga mkono. Kwa hiyo kama uongozi wa Tabora United kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Tabora, lakini pia na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kwa sababu ndo wamiliki wa huu uwanja, tumeendelea na jitihada za kukarabati uwanja kama ambavyo kwenye taarifa ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi ilivyoelekeza namna ambavyo tunapaswa kufanya katika uwanja huu ili uweze kuendelea kutumika katika michezo yetu ya nyumbani ambayo kwa sasa unaweza ukaona imebaki michezo minne, ilibaki michezo minne. Kwa maana katika hiyo michezo minne ya ligi, lakini mechi moja ya nyumbani ambayo ilikuwa ni ya michuano ya CRDB Bank Federation ambao mchezo huo tumeupeleka katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, wakati huo tukiangalia ni uwanja upi ambao tutakwenda kuutumia kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, wakati huo tukitoa mechi hizo mbili kuzipeleka nje ya hapa Tabora, tafsiri yake ni kwamba tutaendelea kwa nguvu, kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mechi yetu ya tarehe 1 dhidi ya Young Africans ambao tutakwenda kucheza mwezi wa 4, tutahakikisha tunafanya jitihada zinazowezekana kwa maana ya kumaliza marekebisho ya uwanja ambao tunapaswa kuyafanya ili tuweze kuutumia hapa katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa sababu unaweza ukaona kwamba hata unaweza ukaona tofauti na mechi ambayo tumecheza siku ya Ijumaa iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa sasa unaweza ukaona kijani kile kimeanza kuonekana, na hii ni baada ya jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya kama ambavyo nimezungumza, tunashirikiana kwa ukaribu mkubwa sisi klabu pamoja na serikali ya mkoa wa Tabora, lakini pia na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kwa sababu ndio wamiliki wa huu uwanja.